Kati ya kampuni ambayo unaizindua leo ambayo itakuwa inasimamia ma DJ na wasanii, itakuwa na tofauti gani na vingine ambavyo vishafanyika labda kwenye lebo zingine zinasimamia wasanii au kwa watu wengine ambao pia wanasimamia ma DJ?
Kwanza sisi hiyo sio lebo, yaani hiyo sio lebo, sisi tunasaidia, sio vizuri, tunasaidia yule aliyekuwa chini kumpandisha juu. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye ana uwezo au ana lebo yake, anaweza akamchukua akamtia kwenye lebo yake au akafanya biashara. Kwa hiyo sisi tunasaidia tu.
Mnafanya kwa msaada, hamtegemei chochote kutoka kwa mnamsaidia.
Yes, kwa msaada. Yes.
Hakutakuwa na mkataba wowote.
Hakutakuwa na mkataba wowote, sisi tunatoa msaada tu. Yeah.
Kwa maana kama hakutakuwa na mkataba pia tusitegemee malalamiko yoyote ikitokea mmekengeuka kati ya wewe unayesaidia na anayesaidiwa.
Uzuri sisi hatufanyi biashara, yani sisi tunatoa tu msaada kama foundation ya kusaidia entertainment.
Msaada unakuja na fadhila mara nyingi, hauhitaji fadhila yoyote kwa wewe unachowekeza.
Sasa sisi unajua ni Waswahili, kwa hiyo mfano mimi nimekusaidia wewe alafu ukarudisha fadhila, nitashukuru mara mbili kuliko unavyoshukuru wewe. Sio kuelewa?
Moja ya comment ambayo nishakutana nao mitandaoni, wanasema moja ya kazi ambayo hutaki upate wanawake wengi ni bodaboda, uuze chips, uwe DJ. Unakutana sana wanawake wengi, yani mnamiliki wanawake wengi. Ni kweli ukiwa kwenye DJ kuna urahisi wa kupata wanawake wengi kama ambavyo inasemwa?
Sio kweli, kwa sababu kila kazi ina urahisi wa kupata mwanamke, sio tu DJ. Watu wanaona kuji DJ kwa sababu ni kazi ya kwenye starehe, ni kazi ya kwenye pombe. Unajua pombe ukishakunywa akili inakuwa nyingine, sijui kama unanielewa. Kwa hiyo yule alicomment naye amecomment kutokana na pombe, kwa sababu yeye vile vitu anaviona akiwa tayari ameshafanya nini, ameshakunywa pombe. Lakini hakuna kazi ambayo ngumu kupata mwanamke kiukweli. Mwanamke kumpata ni rahisi, ni popote, ni popote. Ukiwa na kazi, ukiwa na hela yako mfukoni, unapata mwanamke yote unayemtaka. Kwa hiyo sio DJ, sio bodaboda, sio kweli. Yaani huo tu tuseme, kwa sababu watu wanaona kuna urahisi ya kuwa na watu. Kama mimi sasa hivi naweza nikasema marafiki zangu wengi wanawake. Kwa sababu wasanii wanaume sio mashabiki zetu. Sisi wanaume mashabiki zetu ni watoto wa kike. Sio kama umetuelewa. Kwa hiyo mtu anapokuona labda yule DJ Mario anaongea na mwanamke yule, anaongea na mwanamke yule, anaongea na mwanamke yule. Kwa hiyo mtu anapochukulia moja kwa moja yeye jinsi hapati hiyo nafasi ya kuongea nao, kwa hiyo anachukua kwamba yani kwamba ni rahisi DJ kupata mwanamke ni rahisi. Sio kweli.